Kobe, kumbe bado ulikuwa unakimbia.
Tulishasahau kama bado ulikuwa njiani. Ulisahau kama upo kwenye shindano?
Alikuwa wapi muda wote huu?
Msimcheke jamani, tumsikilize atatuambia nini. Eti kaka Kobe, nini kimekuchelewesha? Kuna kitu kilitokea?
Mpeni nafasi basi aongee.
Tafadhali, naomba mniambie muda niliotumia. Mwaka jana nilikimbia kwa saa 2 na dakika 32. Nataka kujua kama nimepita muda wangu wa mwaka jana na kuweka rekodi binafsi.
Kaka Kobe, samahani sana. Tulishasimamisha saa, hatuwezi kujua muda wako.
Kibena, kuna namna tunaweza kujua. Nakumbuka mbio zilianza saa 7 kamili na kaka Kobe amemaliza saa 9:20.
Ah, kama ni hivyo basi rahisi tu. Tunachukua saa 9 na dakika 20 kutoa saa 7, si ndio?
Ndio.
Ni rahisi, tuhesabu sasa.
Unapojumlisha au kutoa muda, unahitaji kuhakikisha umepanga sekunde, dakika na saa. Kila moja kama hivi. Tunaanza kutoa kutoka kwenye upande wa sekunde. 0 kutoa 0, Na 0 kutoa 0,
0. 0.
Hapa tumemaliza upande wa sekunde. Sasa tuangalie upande wa dakika. 0 kutoa 0, 2 kutoa 0, Hapa tumemaliza upande wa dakika.
0. 2.
Sasa tuangalie upande wa saa. 3 kutoa 1, Na 0 kutoa 0,
2. 0.
Kaka Kobe, mwaka huu umetumia saa 2 na dakika 20 kukimbia umbali ule ule kama mbio zilizopita.
Sawa. Kwa hiyo nimeongeza muda gani? Unaweza kunihesabia tafadhali?
Haya, kama kawaida. Ili kujua umekimbia kwa kasi kiasi gani, tunahitaji kufahamu tofauti kati ya muda wa mwaka jana na muda wa mwaka huu. Tunaanza kutoa kutoka kwenye upande wa sekunde. 0 kutoa 0,
0.
Na 0 kutoa 0,
0.
2 kutoa 0, 3 kutoa 2, Hapa tumemaliza upande wa dakika.
2. 1.
Tuhamie upande wa saa. 2 kutoa 2,
0.
Na 0 kutoa 0
Ni 0 pia.
Kwa hiyo kaka Kobe, kwa mwaka huu umepunguza dakika 12.
Umejitahidi sana kaka Kobe. Mwaka huu umetumia muda mchache kukimbia kuliko mwaka jana. Ukiendelea hivi utaweza kushinda mwakani.
Ina maana unaongeza kasi kila mwaka.
Hey, hey. I say, nikiongeza mazoezi nitaweza kushinda mwakani.
Jamani, mmesikia hiyo? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Sisi wote tunabishana nani ameshinda, nani amekimbia kwa haki, nani ameshika nafasi gani. Wakati kaka Kobe anajivunia kuimarisha muda wake mwenyewe, wote tunaweza kujifunza kitu hapa kutoka kwake. Mtu yeyote anayeweka juhudi binafsi ni mshindi wa kweli. Tusishangae akiibuka mshindi mwakani.